Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa TV yetu Arrasikh Daawah. Leo ni katika kipindi Jitambue, ambapo ndani ya kipindi Jitambue utakuja kufahamu maswala mengi katika dini na yale ambayo ulikuwa umeshasahau na yale ambayo ulikuwa haujafahamu. Na ndani ya kipindi Jitambue siku ya leo kitaongozwa nami Alimasi Huseni, nikiwa pamoja na wenzangu ambao wakiwa wakipiga picha na wakiwa na kameraman. Na ndani ya kipindi Jitambue tutakuwa na mgeni wetu ambaye tutakuwa na maswali ambayo tunakwenda ili tuyajue na tuyatambue. Na niko na mgeni wangu ambaye leo ni Sheikh Nshimirimana Issa. Karibu.
Ahsantum.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Naam, Sheikh, wewe ni katika miongoni mwa mashekhe na leo tunakukaribisha katika TV yetu pendwa hii ya Arrasikh Daawah TV.
Nimefurahi na mwaliko huyu, Allah kulipeni kheri kwa hilo.
Amin. Naam, Sheikh, leo tunataka tuzungumzie baadhi ya maswali fulani ambayo binadamu ama Waislamu wanapendelea kuyafahamu na wayatambue. Swali letu la kwanza ambalo tunaweza tukaingia moja kwa moja, je, hasa kuhusiana na masuala ya talaka. Je, asili ya neno talaka nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Naam, ndugu yangu mtangazaji, neno talaka ni neno linalotokamana na lugha ya Kiarabu. Kisema talaka, Waarabu kama Waarabu wanajua neno talaka maana yake ni at-takhliya. At-takhliya maana yake ni kuachiwa au kuachiliwa, ndio maana ya at-takhliya, yani talaq, kuachiliwa. Yani Waarabu wanaweza akazungumza akasema talaqat an-naqatu idha sarihat haythu sha'at, maana yake ngamia imeachiliwa alipotoka popote anapopataka. Lile neno talaqat naqa likaja kwa maana ya kuachiliwa, yani ngamia imeachiliwa. Lakini ili neno talaka katika sheria yetu sasa tukufu ya Kiislamu, maana maneno yote ya sharia yanatafsiriwa kwenye njia mbili, yanatafsiriwa kwenye lugha ya Kiarabu na yanatafsiriwa kwenye sheria ya Kiislamu. Kwa sababu sheria ya Kiislamu Bwana Mtume alikuja kutufundisha sheria, lugha ya Kiarabu ipo. Yani kabla Mtume hajazaliwa lugha ya Kiarabu inazungumzwa na Waarabu. Haya maneno ambayo tunatumia sisi ya sala, ya zaka, ya saumu, kabla Mtume hajaja duniani yalikuwa yanatumiwa na Waarabu. Matumizi ya Waarabu waliyatumia kwa mfumo gani? Na wakati Mtume alipokuja yakawa yanatumiwa kwa matumizi gani ndani ya Uislamu? Kwa neno talaka kwa Waarabu ilijulikana kwamba ni kuachiliwa. Lakini kwenye sheria ya Kiislamu sasa unaposema neno talaka, wao wenyewe ulamau alfiqhi wanatueleza, wanasema ni halu qaidi nikahi au baadhihi. Maana yake ni kuvunja kifungo cha ndoa au kuvunja mafungamano ya ndoa au baadhi yake. Yani ile kuvunja mafungamano ya ndoa ndio inaitwa talaka katika sheria ya Kiislamu.
Na kwa nini imewekwa kwenye ndoa isiwekwe kwenye sehemu nyingine katika kisheria?
Imewekwa katika ndoa kwa sababu tumesema ni yale mafungamano. Yani shasema talaka ni kuvunja yale mafungamano ambayo watu walikuwa wamekubaliana mwanzo, sawa? Sasa hivi ndio yamekuja kuvunjika sasa, ndio maana ikaweka katika ndoa.
Na kinyume na ndoa, hayo hakuna sehemu ambapo inaweza kutumika
Talaka inatumika kwenye ndoa tu peke yake.
peke yake kisheria.
Yani mafungamano ya watu wawili ndio inatumika.
Naam, sasa tunakuja hapo Shekhe, baada ya kuona kwamba neno hili talaka vilivyotoka, sehemu ambapo ilipotoka na sehemu ambapo inaweza ikatumika. Na sasa hii talaka sasa ambayo tunakuja kwamba ni katika ndoa, ni wakati gani ambapo talaka inaweza ikatumika kwenye ndoa?
Talaka inaweza ikatumika kwenye ndoa wakati gani? Inategemea na hali za watu. Sawa?
Mpaka kwanza talaka imekaa kwenye mikono ya mwanamume. Mwanamume ndo anaitoa talaka, mwanamume ndo anaacha. Na hii ni sababu, kwa sababu yeye ndo anaoa na yeye ndo maana amepewa ile jambo la kuacha. Sababu ni nyingi, inategemea. Sababu mwanamume anaweza akamwacha mkewe, labda pengine ana tabia zisizokuwa nzuri, au pengine maisha yao wanaishi katika maisha ambayo sio kuwa mazuri, au pengine dini yake ni mwanamke ambaye ni ghairu mustaqimatun fi diniha, yani hana msimamo katika dini, anaacha sala, wakati mwingine anatoka nje barabarani nywele yake iko wazi.
Ndio. Dini yake ana msimamo.
Mwanamume baada ya kutoa mawaidha na saha mbalimbali, vikao vya wazazi, amefanya jitihada zote, lakini mwanamke akawa ni yule yule, abadiliki. Kwa hiyo wakati mwanamume anaweza akatoa talaka. Mwanamume anaweza akatoa talaka labda pengine amemfumania mkewe kwenye njia za uzinifu na wanaume wengine. Sasa ile mwanamume asionekani kwamba ni dayuthi, anaweza akatoa talaka katika njia kama hiyo. Au pengine mwanamume amegundua kwamba mkewe amemuingizia mtoto ambaye si wa kwake, kisha akanasibishwa kwake yeye, kaja kuligundua hilo. Hizi zote ni sababu ambazo zinaweza zikampelekea mwanamume kutoa talaka na akamwacha mke wake katika ndoa.
Naam, ni kwamba Sheikh Issa, ni kwamba tumeelewa basi namna gani ambapo talaka inaweza ikatoka na nani ambaye anaitoa talaka, lakini tunataka tufahamu kwanza kuna aina ngapi hapa za talaka?
Aina za talaka inategemea. Ukisema aina ya talaka kwa ujumla itakuwa bado hatujaingia kiundani aslan, sababu talaka inategemea yani anwa'i talaqi bi'tibari alfadhi. Kuna aina ya talaka kwa kuzingatia matamshi, hicho ni kipengele. Alafu kuna aina ya talaka bi'tibari hukmi, kwa kuzingatia hukumu. Alafu vile vile kuna aina ya talaka kwa kuzingatia athari ya mipangilio ilivyopangiliwa. Kwa hizi njia zote tatu zina aina yake. Sawa? Tukilichambua hilo, aina ya talaka kwa kuzingatia matamshi. Talaka aslan kwanza ni matamko, ni neno analosema mume. Sawa? Talaka inaweza ikawa matamshi, kadhalika inaweza ikawa maandishi, kadhalika inaweza ikawa ni kumwagiza mtu. Lakini neno linaweza likawa nini? Likawa talaka. Kama jinsi kuoa, ndoa ni matamshi. Ni mume anaambiwa umekubali kumwoa, na yeye anasema nimekubali. Yale matamshi ndio yanafanya ndoa inafanyaje? Inakuwepo. Na matamshi vile vile ndio yanavunja ndoa. Sasa haya matamshi aina yake imegawanyika sehemu mbili. Kuna matamshi ambayo yako sarih, yako wazi, hayangoji kuchambuliwa. Mfano kama mume anamwambia mke nimekuacha, sawa, umeachika, wewe si mke wangu tena. Haya maneno hayasubiri kuwekwa wazi. Hii ni aina ya kwanza ya talaka kwa kuzingatia matamshi. Aina ya pili ya talaka kwa kuzingatia matamshi ni alfadhul kinaya, ni matamshi ya kinaya. Yani mwanamume ameyazungumza maneno lakini hayako wazi aslan, kama vile mume anaweza akamwambia mkewe chukua virago vyako au chukua vya kwako vyote nenda kwenu. Sawa? Hii hatutohesabu moja kwa moja kwamba ni talaka. Mpaka tumuulize huyu mume, ulipoyazungumza yale maneno ulikusudia nini? Nia yako ilikuwa kumwacha au nia yako ilikuwa nini? Akisema nia yangu mimi nilikuwa kumwacha, imeshakuwa talaka. Lakini nia yangu mimi nilikuwa nataka aende akafunzwe na wazazi wake kidogo, apewe adabu, bado ndoa ingaliki. Sasa hii ni aina ya talaka katika matamshi. Iko aina mbili. Kuna matamshi ya wazi akiyatoa mwanamume inakuwa talaka, na kuna matamshi mengine ni ya kinaya, mpaka tumuulize mume nia yake ilikuwa nini kuyasema yale. Hii ni aina, njia ya kwanza. Njia ya pili katika aina ya talaka ni aina ya talaka kwa kuzingatia hukumu. Hukumu ya talaka. Hukumu ya talaka na yenyewe na aina mbili. Kuna talaka, kuna hukumu ambayo ni jaiz, inaruhusiwa kisheria, na kuna hukumu nyingine ambayo ni mahadhura, Ni mahadhur, imekatazwa. Kuna talaka ambayo dini inataka talaka itoke kwa huyo mfumo, na kuna talaka ambayo dini inakataza mwanamume asitoi talaka kwenye huyo mfumo. Aina mbili. Aina ya kwanza, dini inamtaka mwanamume atoe talaka kwa kuzingatia vigezo. Kwanza, mwanamume asimpi talaka mkewe hali ya kuwa mke yuko katika hali zake, katika hali yake ya kike. Hii inakatazwa.
Na kuna hikma gani hapa?
Umeona? Hikma ambayo inatumika hapa labda kuchunga kile kizazi. Sawa? Uislamu umezingatia sana nasabu ya mtoto. Umezingatia sana, yani mtoto ajulikane baba yake ni nani. Sasa mwanamke akiwa katika hali yake ya kike, usimpi talaka kwanza mpaka atoke katika ile hali. Alafu hapo si mpaka atoke. Sawa, hii ni aina ya kwanza. Kwanza asiwe katika hali yake. Alafu pili, ujitahidi, anaweza akawa ametoka katika hali yake, lakini mpaka hapa ambapo unataka kumpa talaka, hapa katikati hamjakutana. Ikiwa kama hapa katikati mlishakutana, hauruhusiwi kumpa talaka mpaka aende kwanza katika siku zake, tena ingia tahariki. Unauliza kuna hikma gani? Hikma ni kutaka kujua huyu mwanamke asiachiki ni mjamzito, asiachiki na mimba. Kwanza ijulikane tumboni yuko safi, alafu ndo umwache, ili anapokwenda ijulikane kwamba alienda bila mimba. Sawa? Kwa hii ni aina, ni sharti ya pili katika ile talaka ambayo sheria inataka. Kwanza moja, usimpi talaka katika hali yake. Pili, anaweza akawa ameshatoka katika hali yake. Je, hapa ambapo unataka kumpa talaka, sawa, na alipotoka kwenye hali yake na hapa ambapo unataka kumpa talaka, je, nishakutana naye? Kama sijakutana naye unaruhusiwa kumpa talaka. Lakini kama umeshakutana naye katikati, unaambiwa subiria, hauna ruhusa ya kumpa talaka mpaka kwanza aende katika hali zake amalize.
Naam, hapo hapo Sheikh, kabla ya kwenda kwenye nani ya pili, ni kwamba tayari mwanamke hapa au mwanamume ameshagundua kwamba mke ana ujauzito. Tayari ule ujauzito tayari mwanamke amejifungua, lakini mume nadhiri yake ni kwamba huyu mwanamke mimi tena simtaki, lakini sitaki kutoa talaka kwa kufuata ile sheria. Kwanza ile hedhi mbili zote zifanye nini, zimalizike ili nitoe talaka. Sasa je, hii talaka baada ya mwanamke kujifungua, je, anaweza kumpa talaka
Kwa mwanaume kujifungua,
mwanamke baada ya mwanamke kujifungua? Je, talaka inaruhusiwa kutolewa?
talaka inaruhusiwa kutolewa hata mwanamke akiwa mjamzito. Mwanamke akiwa mjamzito hakuna tatizo kupewa talaka, anapewa talaka akiwa mjamzito, isipokuwa katika suala la ida ndiko tulikuwa tunaelekea. Nilikwambia uzingatie mambo mawili, mambo takriban manne. Kwanza, wakati wa kutoa talaka asiwe katika hali yake. Alafu pili, wakati unatoa talaka baada ya kutoka katika hali yake na hapo ambapo unataka kumpa talaka, je, nilikuwa nimeshakutana naye, nilikuwa sijakutana naye, unampa talaka. Tatu, akae eda. Akae eda. Ukishampa talaka lazima akae nini?
Eda.
Akae eda. Eda sasa ndio wale wanawake wamegawanyika. Kuna mwanamke anakaa eda kwa miezi mitatu, yule ambaye haoni hali yake ya kike, na kuna yule ambaye anakaa eda kwa kutaharika, yani tahara tatu au hedhi tatu, na kuna yule ambaye anakaa eda mpaka ajifungue.
Kike.
Ndio yule ambaye umeniuliza mwanamke ni mjamzito, nikakwambia mwanamke mjamzito anapewa talaka. Sasa lakini sasa eda yake huyu mwanamke mjamzito inamalizika lini? Mpaka ajifungue.
Anakuwa iko pale kwa mwanamume, anai pale pale kwake atoki.
Basi Mwenyezi Mungu amesema askinuhunna min haythu sakantum, watakaa eda pale ambapo mnakaa nyinyi na utamhudumia. Kwa sababu maadamu eda haijamalizika ni nusu mke nusu sio mke, yani 50-50. Ni mke ndiyo, kwa sababu utamhudumia kila kitu na hatatoka bila ruhusa, lakini wakati mwingine nusu nyingine sio mke, kwa sababu hautomkutana naye, kila mtu atalala chumba chake. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo akishajifungua ndio eda yake inamalizika. Alafu aina ya tatu, na ndio aina ambayo tungemalizia, nilisema aina inategemea, kuna aina ya matamshi, kuna aina ya talaka kwa kuzingatia hukumu, alafu kuna aina ya talaka kwa kuzingatia mipangilio inavyokwenda.
Hukumu.
Talaka mipangilio kwa ziko mbili, aina zake ziko mbili, pote ni mbili mbili, kwenye matamshi ni mbili, kwenye hukumu ni mbili, Na hii kwenye mpangilio vile vile ziko mbili. Kuna talaka ambayo inaitwa talaku raj'i na ingine inaitwa talaku